Kufasiri juu kwa juu kama kwamba ni ugonjwa jamaa zetu wanao, Mwenyezi Mungu atuongeze sisi na wao, na kulazimisha kuwa hatutaki balagha, hatutaki sarfa, hatutaki nahau, tunataka aya na hadithi sahihi. Ndio pale hata watu wengine ama jamaa zetu wakituambia lazima tuweke madevu, lazimishwa kuweka madevu, usikate ndevu, ukikata haramu. Kwa nini Mtume asema afu alliha? Leo tutaingia katika afu liha, hii ni mazidi ya afa, imekuja afa yufi ifaan, afu liha. Tukirudi katika kanuni za sarfa, pana hamza iko hamzatul izala wasalb. Hii hamza tu iko maana ya salb na izala. Maana kunawezekana kukaja kitu katika Kiarabu chikawa bila ya hamza ni kitu kuwepo, ukiweka hamza kile kitu kinaondoka. Mfano katika Qur'an Karim, jara ni kumtenga mtu, kumdhulumu, lakini ajara ni kumkurubisha mtu, kumweka karibu. Wa in ahadun min almushrikina istajaraka faajirhu, mkurubisha. Tukisema afu liha, maana yake azilu afwaha, ondosheni kile kilichozidi, usiweke ndevu kama fagio. Sio afu liha walazimisha watu lazima tuweke midevu, azilu afwa, kwa sababu hamza ya izala wasal, ondosha zile mazidi. Nenda kinyozi siku moja na wewe utengeze tengezo, sio uziweke mpaka zimetoa mapembe mpaka watu nyumbani wakuogopa. Mtume ajua lugha ya Kiarabu bwana. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam sema mimi Mwarabu isipokuwa kwa mimi ni Quraysh.
Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalam ala rasulihil amin Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Kuna jambo nataka kuliweka wazi ambalo mmelisikia katika mitandao, watu wengi wamenitumia, kalisikiliza lile jambo. Mmoja katika vijana wa kikhurafi akizungumza kwa kejeli na madharau kuhusu suala la kuweka ndevu, na akawadharau sana watu wa sunna, kusema kuwa watu wa sunna wao wataka Qur'ani na sunna tu na hadithi, hawataki balagha wala nahau, waita nahau. Ingawa haya mambo ya kudharau dharau tushazoea sisi, lakini alhamdulillah sisi twajua kiwango cha kuanzia mufti wao mpaka chini, tufahamu kiwango chao cha elimu kiko vipi, kwa hakuna haja ya kuingilia huko. Mwanzo tuwahimiza wahifadhi juzu amma, kisha mwingine tutazungumza baadaye. Lakini pia wakiwachwa ahlul bid'ah kuzungumza kisha watu wa haki wakanyamaza, kwa sababu ya ule ujinga wanaoeneza kuenea. Kwa hivyo kuna uwajibu wa kueleza. Inaweza kuwa yule mzungumzaji ni mtu hana athari kubwa, lakini kwa namna wanavyoyapokea yale maneno awami nas, kuna dharura ya kubainisha jambo la ifa'u lihya, kuweka ndevu, limekuja katika sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ikiwa laamrishwa. Sunna imekuja kuamrisha, kama fi hadithi Ibn Umar radhiyallahu anhuma fi al-Bukhari wa Muslim عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: أحفوا الشوارب وأعفوا اللحى. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hii hadithi akatuamrisha kupunguza masharubu na kuweka ndevu, kuziwacha ndevu, a'fu liha. Sasa huyu bwana akaja, mashaallah, akajitia gwiji katika lugha kuwa hawa wanaoita mawahabi hawaelewi lugha, maana afu ni kunyoa au kupunguza, sio kuacha. Kwa kweli mimi jambo limenichekesha kiasi, Haswa katika ule muundo aliyokuja nao na kutabajuh na kibri na kuwa amesoma lugha na nini. Msisikize hizi ni hanjama tu huwa wapenda kutoa hivi. Mimi nitakusema katika akili zao wale kwenye marakiz za Ahli Sunna kusomeshwa nahwu na balagha, ama labda mfikirie hivyo, sio? Yani kwa zile akili zenu ndogo zile mfikiria kuwa katika marakiz za Ahli Sunna hakuna somo laitwa balagha, hakuna somo laitwa sarf, hakuna somo laitwa nahwu. La, yapo hayo, lakini Ahli Sunna hawana riya ya kuketi mbele ya watu maskini wasioelewa masomo hayo wakaanza kuyazungumza. Sababu sasa hivi naweza kuja hapa nikatoa sentensi sahali tu ili niwashtue awamu, niwaambie daraba Muhammadun aliyan. Hii daraba ni fi'lu madhi mabni ala al-fath, kisha niwaambie Muhammadun ni fa'ilun marfu' wa alamatu raf'ihi ad-dhammatu adh-dhahiratu ala akhirih, wa aliyan maf'ulun bihi mansub wa alamatu nasbihi al-fathatu adh-dhahiratu ala. Sasa ukisema maneno haya ami haelewi wazungumza nini, aweza kupigia makofi yaswa, kumbe ni kitu ambacho hata mtoto mdogo yajua. Kwa ahli sunna hawana hizo, yani kujivuna na kujionyesha kwa watu eti kwa mambo ambayo hakuna faida tafaidika nayo ami. Sasa msifikirie kuwa kwa hilo hawasomi katika marakizi zao masomo hayo, wasoma vizuri sana na waelewa vizuri sana, alhamdulillah. Nashangaa subhanallah, kila wakikaa wakizungumza wadanganyana katika hilo. Hebu hilo liondoeni, tafuteni mengine. Sasa gwiji wa lugha akasema maana ya afu ni kupunguza, lakini sisi tusema kuwa al-i'fa'u huna bimaana at-tark wat-tawfir. Maana i'fa katika hadithi ni kuacha, kuziwacha zikawa nyingi, walaysa al-izala, sio kuziondoa. Na haya hatutayazungumza kwa maneno yetu, si jamaa sema hawaelewi lugha. Katika magwiji wa lugha wanaojulikana ni mwanachuoni anaitwa Ibn al-Athir rahimahullah. Na Ibn al-Athir si Wahabi, bali alikuwepo hata kabla al-Imam al-Mujaddid Muhammad ibn Abdul Wahhab kwa karne kadhaa huko nyuma, takriban karne 5-6 kabla, yani ni mtu wa karne ya 7. Asema hivi katika kitabu chake An-Nihaya fi Gharib al-Hadith, asema wafihi annahu amara bi'ifa'i al-liha an yuwaffara sha'ruha wala yuqas kashawaribi, ni ndevu ziwachwe zisipunguzwe kama sherubi masharubwe. Min afa shay'u idha kathura wazada. Sasa watu wa lugha wasema afa shay yani kathura wazada, maana imekuwa nyingi imezidi. Yuqalu a'faituhu wa afaituhu, ndio hii maana yake. Ibn al-Athir asema hivi, yeye akaja na jambo ambalo lam yati bihi al-awwalun, wale wa mwanzo huko hili jambo hawajawahi kulisikia. Na haya ndiyo maana ambayo ukirejea katika shuruhat za ahadith au vitabu vya hadith vyote utaona hii ndiyo maana walioeleza na kutilia mkazo. Sasa maskini huyu jamaa alipokuwa yozungumza, alizungumza kana kwamba hadithi iliyokuja ni lafdhi hii tu, a'fu liha peke yake. Una kazi baba bado ya kueleza wenzako, ama sivyo wadanganya, kwa sababu iko hadithi katika al-Bukhari عن ابن عمر رضي الله عنهما عن النبي صلى الله عليه وسلم قال خالفوا المشركين وفروا اللحى. Awaambie maana wafiru nini? Unazungumza ihfa peke yake. Wafiru اللحى wa ahfu الشوارب. Na lafzi nyingine upokeza Imam Muslim kutoka Ibn Umar قال صلى الله عليه وسلم خالفوا المشركين أحفوا الشوارب وأوفوا اللحى. Awaambie aufu maana yake nini? Pia ili usilikimbie ile neno, usishike afu peke yake. Wafiru Aufu. Na riwaya nyingine ya Imam Muslim rahimahullahu ta'ala, Mtume sallallahu alaihi wasallam asema juzu shawarib wa arkhu liha. Lafzi nyingine sasa arkhu, tukusaidia na kalimati za lugha katika hadithi ziko nyingi. Kuna nyingine arkhu liha, waambie maana arkhu nini, kisha watolewa hata ile beti na maskini. Nataka kuwapa nasaha ndugu zetu wa Tanzania, na hapa na wakusudia makhurafi, watu wa sunna wajielewa, na kusudia makhurafi ndugu zetu wa Tanzania. Msiwachukue watu wa taarabu kutoka kwetu mkawafanya mashekhe kwenu. Maelewa nazungumza nini? Msiwachukue watu wa taarabu wa kwetu huku ambao huku ni reject, kisha kwenu wakageuka mashekhe, mtakuwa mwajitia kwenye ujinga. Hao watu wa taarabu tu, wapiga gita, wapiga piano, watu wa taarabu, msiwafanye mashekhe, watawadanganya. Sababu huyo huwadanganya maskini. Na wao mashaallah, alipotoa hii pointi mpaka akatuzwa 10,000 ya Tanzania, kama nafikiri shilingi 500 ya Kenya, akati wa shilingi 500 hapo kwenye kichwa, basi wanasema maneno ya maana kweli kweli, kumbe maskini awadanganye maskini. Na huku hakuna anayemtaka mtu kama mtu wa taarabu. Nyinyi msije mkampokea huku, mwisho mtaibishwa taarabu. Ndugu zanguni, achaneni nao hao. Pengine hao mlionao huku wajielewa kuliko yeye, lakini kwa kuwa nitoka mahali fulani, basi yule atakuwa ajielewa. Na tangu na mwanzo, hata yule kijana wa kihizbi alikwenda kushindana wao yule pia si ni Mtanzania. Tanzania ndugu zetu kule mahizbi na makhurafi hawajielewi, maskini hawajielewi. Ungekuja ukauliza masalafi wa Kenya hawa vipi? Hawa hupigwa nyundo kisha husimami na wao kuzungumza, piga nenda. Ukishabainisha haki wewe achana nao, achana nao, kwa sababu ni watu duni thamani, si wa kukaa na wao kuanza kushindana mwimbaji bwana. Wewe utashindana vipi na mpiga taarabu? Ha? Umekaa upande huu upande ule Michael Jackson ushindana naye, akili yako nzima, ama Bob Marley, akili yako itakuwa ni nzima. Achana nao shekh, bainisha. Hata hili tulizungumza kwa sababu naona wengi maskini wadanganywa, yabidi tubainishe, lakini si watu wa kushughulikiwa sana huku kwetu, alhamdulillah. Hata wakasema sio hajui lugha, wafikiri ndio watukera, hata habari tuna sitojijua wenyewe. Kwa hivyo chungeni bwana. Neno lingine tuwapa hadithi ilipokewa na Imam Ahmad fi al-Musnad عن أبي أمامة قال خرج رسول الله صلى الله عليه وسلم على مشيخة من الأنصار بيض لحاهم. Siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallam alitoka akawapata kundi la watu wazima katika Ansar wakiwa na ndevu nyeupe. Ana masahaba walikuwa ndevu nyeupe. Faqala, akasema, ya ma'shar al-ansar hamiru wasaffiru, yani watie rangi katika ndevu zao, ima ile henna nyekundu, marangi ya njano. Wakhalifu ahli alkitab. Katika riwaya nyingine, kwa hivyo wametaja wafiru, arju, afu, aufu, arkhu. Kwa hiyo si moja tu, wewe umwambia moja tu peke yake bwana. Hizi nyingine ukiwa danganya hizi nyingine tafuta tafuta na hadhara ya maulidi nyingine waambie pia hizi nyingine. Na maskini pale amekaa mzee mmoja afurahi sana, ana raha mashallah, sababu samani bwana kile alikuwa amesunza kila kitu. Sasa yuangalia furaha, aona apewa pointi, maskini furaha yamwangalia vizuri kwenye ile video kiangalia. Allahu musta'an. Tayib, sidhani kama kuna khurafi ya mkataa Imam Nawawi rahimahullah Shafi'i, ingawa hiyo fiqh Shafi'ia pia hawaielewi, basi tu watu wa muamu na wao wapo tena mi Shafi'i, na nina hakika kuna awamu katika wao wafikiria Shafi ni jamaa mmoja uza papa sokoni, hata hamjui Shafi nani. Al-Imam Shafi'i hamjui Shafi, ba Imam Shafi mimi hata kutamka Imam Shafi'i hajui, lakini yallah.
Wacha tuwape maneno Imam An-Nawawi rahimahullah ta'ala, labda pengine hasa nazungumza hivi kwa sababu ya yeye alivyozungumza sunna ya Mtume kwa madharau. Mtu anaweza kuzungumza, mbona wewe wamzungumza hivi bwana mwenzako? Kwa sababu anaanza yeye kuzungumza kwa kejeli. Wajazaa'u sayyi'a sayyi'atun mithluha, kwa ule uovu wake wajibiwa uovu kama wewe. Ukizungumza vizuri utajibiwa vizuri, lakini wewe zungumza sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kejeli, wamdharau Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sisi tukuangalie tu. Haya bwana, An-Nawawi yasema katika sharhi ya Sahih Muslim, fahasala khams riwayat, bali riwaya ni ngapi? Tano. A'fu wa awfu wa arkhu wa arju wa waffiru. Kwa usiwaambie ni a'fu, a'fu hii ni neno wajua hawalielewi, na haya mengine pia waeleze. Haya yote yamekuja ya maneno katika hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam sahih. Kisha al-Imam Nawawi akasema wa ma'naha kulluha, maana yake yote haya tarkuha ala haliha. Imam Nawawi alikuwa Wahabi au alikuwa haelewi lugha? Asema tarkuha ala haliha ni kuziwacha kama zilivyo vile vile, usiziguse. Hadha huwa adh-dhahiru min alhadith alladhi taqtadihi alfadhuhu, hii ndio dhahir katika hadith ambayo bebwa zile alfadhi zile zabeba maana hii. Wa huwa alladhi qalahu jama'atun min ashabina wa ghayruhum min alulama, na hii ndio kauli waliyosema kikundi katika wenzetu katika Shafi'ia na wengineo katika wanawavyuoni. Haya maneno utayapata katika sharhi yake ya Sahih Muslim. Sasa kukupeni faida nyinyi ndugu zetu, tukupeni faida, usisumbuke ukaenda ukatafuta. Lam yaqul ahadun min alulama inna almurada bi'ifa'i al-lihyati huwa qassuha wa izalatuha. Hakuna, waelewa maana hakuna in capital letters, hakuna mwana wa chuoni hata mmoja anayezingatiwa kuwa mwana wa chuoni, labda nyinyi mwehu, lakini mwana wa chuoni hata mmoja hajasema maana i'fa'u lihya maana yake ni kunyoa ama kupunguza ndevu, bali wametaja wazi hili jambo kuwa hakuna mwana wa chuoni aliyolisema. Al-Imam Al-Kamal ibn al-Humam al-Hanafi rahimahullah ta'ala katika Fathul Qadir asema wa amma al-akhdhu min al-lihyati wa hiya duna al-qabdhati, ama kukata hizi ndevu ni kupunguza chini ya qabdha. Maana wako wanaovyuoni wengine wakwenda kuwa qabdha bimaana ushika kwa mkono, kinachopita huku chini upunguze. Hiyo iko kauli, tuiwache mwanzo, tusizungumzie. Lakini hapa azungumzia chini ya qabdha, yani bimaana kutoa juu ya zaidi ya vile ambavyo wale waliosema wa kushika na mkono na kutoa chini juu yake, kukata juu, bimaana kuzinyoa hizi ndevu au kuzipunguza hizi ndevu. Asema wa hiya duna alqabdati, si mimi nasoma maneno hapa, kama yafaluhu ba'dhu almagharibati, kama wanavyofanya baadhi ya watu wa Maghrib, Morocco. Wa mukhannathatu rijali, sijasema mimi maneno nayasoma. Wa mukhannathatu rijali, na wanaume wanaojifananisha na wanawake. Sitaki kutumia neno zito hapa, sije kuonekana tukana watu. Sijasema makhanithi katika wanaume. Mukhannathatu rijal maana yake wanaojifananisha na wanawake katika wanaume. Falam yubihu ahadun, hakuna yoyote katika wanaovyuoni aliyesema ni mubah. Mimi nasema hivi, ikiwa kwa mfano wewe wanyoa au wapunguza, kubali ni makosa. Ukikubali ni makosa, umuombe Allah siku moja huenda akakuongoza ukawache, una afadhali. Lakini kuna yule ambaye yuwafanya kisha ahalalishe ni jambo. Kwa hivyo hayo tulikuwa nakusudia kuyagusia kidogo tu, sababu naona hili jambo nimeliona kuanzia Ramadhani, lakini ilikuwa tuna shughuli kubwa ya Ramadhani ya kusomesha na vitabu vile tulivyokuwa tumepanga, ilikuwa hakuna muda wa hili. Lakini sasa hivi nafikiria itakuwa litaeleweka kwa hivyo tulivyolieleza. Kwa hivyo nasaha kwa Ndugu zetu wa Tanzania chungeni, maanake mengi anayozungumza azungumza akiwa Tanzania. Na mashallah mpaka siku hizi naona yatoa, mpaka leo mmeona clip atoa tafsiri mpya za aya. Kumbe kwenye Qur'an pia ndege inatajwa, ni ndege inatajwa, sio marathon. Sababu anaona maskini wale wamtuza kila anachokisema atiwe shilingi 10,000 ya Tanzania, akisema hiki atiwe hiki, akisema hiki basi wanaona do. Na ndugu zetu kule ni wakarimu bwana, kiukweli anataka kama mahurafi, lakini wakarimu. Kwa hivyo akishakuja mtu kama yule wamkirimu na kumnyanyua, bwana, sikizeni bwana, wacheni mutribin, huyo ni mutrib. Ha? Mutrib achaneni naye. Huku kwetu kuna balaa, kuna mufti wa Mwembe Tayari, kuna mutrib. Sasa huyo tu mutrib, huyu mutrib huyu atawafundisheni nyinyi taarabu, si dini. Kama dini haijui dini, ni mutrib tu. Kwa chungeni ndugu zetu wa Tanzania, tushawapa nasaha, tutoa dhima mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala kuwa hawa mabwana wanaotoka Kenya kuja kwenu wako aina mbalimbali, kuna wengine hivi, kuna wengine hivi. Halafu kitu kimoja cha mwisho nataka niwagusie, wazee wetu. Wazee wetu wallahi, katika kuweka ndevu mwabeba heshima sana mbele ya vijana, ni heshima kubwa sana. Sasa mtu akikuona na ndevu nyeupe na nini, yakuheshimu sana na kutanguliza sana. Kwa wasije wakawa kinaisha hao mkazisunza kabisa. Kwa nini? Kwa sababu mimi nimeona baadhi ya mashehe wao, siku moja mmetumiwa hivi ina picha hivi message, nikajaribu kuziba ile kofia yake, sijui kama nkilemba, na naziba na ile kanzu, nimwangalie sura yake, nikashindwa kutofautisha huu ni hababa ama ni habibu, nilishindwa kutofautisha. Kwa usikubali kufanywa hababa. Kila ukizeeka huwa wafanana zaidi na mwanamke kuliko mwanamume ukiwa wasunza, na haswa ukidanganywa ukavaa kilemba kama Msuudi hivi, mtu anaweza kuona umevaa hijabu, sababu hajui kutofautisha mtu baina yako wewe na wewe. Usikubali hawa jamaa wapeleka pabaya, mtakuja kuitwa manyanya nyinyi, mtasema ukosewa heshima, lakini ndivyo ilivyo sura yako. Mtu aswa akiona kwenye picha hivi, alafu ikakatwa juu ikakatwa na chini hivi, akaona ile sura peke yake, alafu mtabasamu, atashindwa kujua huyu nyanya ama mbabu. Chunga. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fikum.